Hayo yamesemwa na baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wakati wakizungumza na Azam News na kueleza pamoja na mambo mengine kuwepo kwa kundi la wanawake wanaojifungua na kulea watoto bila baba zao ni jambo ambalo linadaiwa kusababisha baadhi ya vijana kuendelea kuhofia kuanzisha familia.
Ongezeko la masingomaza ni kwa sababu tu vijana wengi wanakuwa wanajikuta wanaanzisha familia pasipokuwa na malengo. Mwisho wa siku wanachoka, wanaachana. Kwa mwanamke analea familia peke yake na kijana anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni mtindo fulani hivi ambao sio rasmi, lakini sasa unafanywa uwe kama rasmi.
Kama ugumu wa maisha kivipi, labda watu sasa hivi wanahofia labda anaweza kuingia katika familia alafu then watoto wake labda wakawa wanaishi maisha magumu kutokana na ugumu wa hali ya maisha.
Wakati vijana wakieleza hayo, wameshauriwa na wataalam kutafuta vyanzo vya uhakika vya mapato na kujiwekea utaratibu wa kuwa na akiba ya fedha ili kuweza kupanga malengo ya kuanzisha familia.
Tunawashauri vijana pia kutafuta vyanzo vya kudumu vya kipato, ikawa ni kwa mshahara, ajira au kwa kujiajiri wenyewe, kwa maana ya stable income, kipato endelevu. Lakini pia tunawashauri vijana pia kuwa na akiba. Tunahitaji pia dhana kubwa ni kuwekeza katika elimu.
Naye mkurugenzi wa asasi ya kiraia inayojihusisha na masuala ya uhamasishaji wa ushiriki wa wanaume kwenye masuala ya afya ya uzazi pamoja na uzazi wa mpango, Cuthbert Maendaenda, ameeleza changamoto zinazowakwamisha vijana kuanzisha familia na kubainisha hatua zinazoweza kusaidia vijana kutengeneza familia ili kuepuka kuathiri ukuaji wa idadi ya watu duniani.
Vijana hawana elimu ya familia. Elimu ya familia haipo. Wengine wanaita elimu ya wanasema ya stadi za maisha. Vijana kuweza kujitambua. Kwa kweli masuala ya elimu ya afya ya uzazi, ukienda kwenye nchi zilizoendelea wenzetu, elimu ya afya ya uzazi na familia inaanza toka shuleni. Toka mtoto akiwa shule, anapojiwekea malengo yake, anajua kabisa ili nitimize ndoto zangu pengine nitahitaji kuwa na idadi hii ya familia.
Siku ya idadi ya watu huadhimishwa duniani kote kila ifikapo Julai 11 ya kila mwaka. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.